Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU imeeleza kuwa imekuwa ikipokea malalamiko na kero zaidi ya 100 kwa siku nchi nzima ambazo zinahusu urejeshaji wa fedha kwa wananchi waliodhulumiwa haki zao. Taarifa hiyo imetolewa na Mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo kwa waandishi wa habari. Imeeleza kuwa taasisi hiyo imekuwa ikitatua kero hizo ili wananchi wawe salama na mali zao na kusisitiza wananchi wasisite kutoa taarifa kwa sababu zinafanyiwa kazi na kutoa matokeo chanya. Mbali na hilo, TAKUKURU imekanusha taarifa kwamba taasisi hiyo ya serikali imekuwa ikiwabambikizia wananchi kesi za tuhuma za rushwa na utakatishaji fedha kisha kutaifisha fedha za watuhumiwa hao kutoka katika akaunti zao za benki, ikisema taarifa hizo ni za uongo na upotoshaji. Mbungo amefafanua kuwa taasisi hiyo hufanyia uchunguzi malalamiko inayopokea na unapokamilika jalada la uchunguzi linapelekwa kwa Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma DPP kwa ajili ya mapitio ya ushahidi uliokusanywa na akiridhia ushahidi, kesi inafunguliwa mahakamani.